Na roho chafu. Roho wachafu wanaishi kwenye miili za watu wengi bila wao wenyewe kujijua kwamba wamebeba mizigo mizito. Nukta. Amen. Yesu.
Hawa roho hawa, tuendelee.
Amina. Amen.
Hawa roho chafu,
Amina.
kuna roho chafu wamegawanikana.
Amina.
Kuna wale special wanaoishi kwenye mili za watu,
Amina.
special wanaoishi kwenye mili za watu.
Amina.
Nitatambuaje kusema kwamba nina roho chafu?
Amina.
Tuendelee.
Yesu ni pumziko kwa wanaolemewa. Fungua semi. Njoni kwangu ninyi nyote msumbuliwao na wenye kulemewa na mizigo mkato, nami nitawapumzisha. Nukta. Funga semi. Mwaliko wa Yesu wenye neema unawajia wote. Nukta. Wale wenye mapepo na roho chafu zinazowasumbua mkato, ni lazima Yesu Kristo apate kuwaponya. Nukta. Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Yesu anawaalika wenye mizigo.
Amina.
Unatakiwa kujitambua
Amina.
vile ulivyokuwa naishi maisha ya zamani
Amina.
na vile umeokoka.
Amina.
Je, kuna change yoyote?
Amina.
Kuna mabadiliko yoyote?
Amina.
Kama umejiunga na makanisa ya kiroho,
Amina.
si kwamba umeokoka.
Amina.
Kuna watu walijiunga na makanisa ya kiroho
Amina.
lakini hawajaokoka,
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
ila wamejiunga tu kwa sababu ni chama, labda amepata kuzikwa, labda amepata msaada, lakini yeye ndani yake hajaokoka.
Amina.
Sasa ile mizigo yote ya mapepo ya roho chafu haiwezi kutoka,
Amina.
na roho chafu haiwezi kutoka kwa maombi.
Amina.
Utaombewa mpaka watakuchoka,
Ndio.
mpaka watakuchoka.
Amina.
Ukijidondosha hawatoki.
Amina.
Binadamu.
Binadamu. Mwanadamu aliumbwa sehemu tatu. Nukta mkato. Fungua semi. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Nukta mkato. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili mkato, bila lawama mkato, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nukta. Funga semi. A. Roho. Mtu katika uhusiano wake na Mungu. B. Nafsi, kwenye mabano moyo, kiini cha uhai ambacho ni zawadi ya Mungu. Nukta. C. Mwili, jumla ya mambo yote yanayomfanya mtu kuwa alivyo. Nukta. Roho mkato, nafsi kwenye mabano moyo na mwili nukta mkato, si maelezo ya kufikirika kuhusu maumbile ya binadamu. Nukta. Kwa Wayahudi mwanadamu ni muungano mkato, na maneno haya yanaeleza vipengele tofauti vya muungano huo. Nukta. Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Binadamu aliumbwa sehemu tatu:
Amina.
mwili, nafsi na roho.
Amina.
Ndani ya binadamu pasipokuwa nafsi sio binadamu, pasipokuwa roho sio binadamu, pasipokuwa na mwili sio binadamu.
Amina. Amina.
Na msomaji amesoma vizuri sana.
Amina.
Sasa katika uumbaji wa Mungu aliyoumba,
Amina.
kuna roho chafu inashambulia mwili, kuna roho chafu inashambulia nafsi, isitoke kwa nafsi, na kuna roho chafu inashambulia roho.
Amina. Amina. Amina.
Inapokamata nafsi,
Oh yes.
mwili hauwezi kusikia maumivu.
Amina.
Inapokamata roho,
Amina.
nafsi na mwili hauwezi kusikia maumivu.
Amina.
Inaposhambuliwa mwili,
Amina.
mwili hupata maumivu, lakini nafsi na mwili na nafsi na roho nao hawapate maumivu.
Amina.
Kila roho, kila pepo walishojipanga ni washambuliaji gani wa mwili au wa nafsi au wa roho.
Amina.
Unaweza ukasikia vizuri mwili,
Amina.
kumbe wenzako katika nafsi walishokamata
Amina.
bila wewe mwenyewe kulitambua.
Amina.
A. Roho. Fungua semi. Roho. Mtu katika uhusiano wake na Mungu nukta. Roho.
Roho, kuna Roho Mtakatifu na roho ya kuzaliwa nayo ambayo unapokufa ndio yenyewe itaenda kwenye kiama.
Amina.
Nafsi, nafsi, moyo. Tuendelee.
C. Mwili. Nafsi kwenye mabano moyo.
Nafsi, nafsi, ameruka nafsi.
B. Nafsi kwenye mabano moyo. Kiini cha uhai ambacho ni zawadi ya Mungu nukta.
Nafsi ndio kiini cha uhai.
Amina.
Mwili.
Amina.
C. Mwili. Jumla ya mambo yote yanayomfanya mtu kuwa alivyo nukta. Amen.
Amina.
Mwili wako ndio una viungo vyote.
Amina.
Mwili wako ndio maana unaweza kuona mtu anaoza, lakini amechoka, mwili umechoka kufa yake, kwa sababu nafsi yake na mwili na roho yake haijakubali.
Amina.